Itakuwa ngumu kwa sababu mama yupo nyumbani.
Aya. Hivi wewe unashindwa kufanya kitu chochote hapa?
Wewe mwenyewe unajua akiwepo kama hivi, afu isitoshe hata simu yenyewe nimekuja kuongelea pembeni kabisa.
Sasa Shema, wewe ni mtu
Itakuwa ngumu kwa leo, na ukizingatia kuna vitu vyake hapa amenipa nifanye fanye.
Sasa Shema. Yaani fanya unavyoweza. Unajua watoto wa kike wana mbinu za kivita. Sasa wewe itumie mojawapo.
Sawa, nimekuelewa, lakini wewe mwenyewe unaelewa, na nikikwambia haiwezekani namaanisha.
Simba, Simba karatasi, Simba, baba kageuka Simba.
Kwa leo bila bila leo.
Naomba tu unielewe, usinune.
Sasa hata kama ni kinuni anasaidia nini? Basi mkeka ushachanika hapa.
Eti mkeka.
Bana sawa.
Haya, pole.
Sawa, asante.
Haya.
Shenzi kweli huyo. Sasa hapa panahusiana nini jamani? Eh? Wewe unasema kabisa wewe mama sijui kufanya hivi. Sasa mama inakujaje? Ndio mapenzi ya watoto. Yaani mapenzi ya watoto ndio yalivyo hivi hivi. Sasa mimi mwenyewe nina mwani hapa sasa hivi. Kwa nikafanya shughuli zangu. Kweli.
Shaima.
Be.
Yaani hapa natamani kunde hizi naziona kidogo. Natamani kama sijui tuichanganye na majani kidogo.
Sasa mimi kunde mbichi kuchanganya na majani yake wapi na wapi, na wewe unajua kila siku mimi sipendi.
Watoto na matata wewe.
Mimi sipendi na majani.
Haya sawa.
Zinatosha na hata haya mawili tupa tu, mimi hata siyataki.
Mimi
Usiweke kabisa.
eti kweli
Kwani hichi kitambaa ndio kile ulikopa kwa mama nani? Ndio kile au?
ndio hicho nikashona wanaita paka mapepe zamani hapa.
Nilikionaga chepesi sikukipenda, lakini walivyokushonea kimekupendeza.
Kwani nimependeza.
Kimechangamka. Mama wangu una mwili wa nguo. Yaani hata kitambaa kikawa kibaya ukishona tu mwili enga inakaa.
Kwanza leta kwa simu yangu.
Si.
Naomba.
Aya sawa.
Nilisahau hapo sasa ulivyonikumbusha habari za madeni hizo ndio nimekumbuka. Ni mbipo huyo kuna hela yake fulani aje kuchukua. Ngoja nimwambie aje kuchukua.
Sasa mamangu una mwili enga. Yaani chochote kile ukiweka kinakaa. Mambo ya kutokupendeza hata sio shida zako.
Wewe, hii namba ya nani?
Namba?
Hii namba ngeni imeishia 70 hapa ya nani?
Mimi hata sijui hiyo.
Wewe.
Eh?
Hii simu ndo unachezea unajua eh? Nitakusitisha usishike hii simu. Uione kama kituo cha polisi. Umeelewa?
Sasa mama, mimi na namba za simu wapi na wapi?
Hii namba mimi sina hii kwenye simu yangu hii.
Sasa mama, mimi niongee na nani?
Usijichekeshe chekeshe hapa. Hii namba ngeni. Namba hiyo unaijua hii?
Sijui mimi.
Na unavyochezea wapi na wapi?
Nachezaga tu game.
Wewe! Mimi sio shoga yako ujue. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Usinipandege kichwani staki. Unanitafuta upande wangu wa pili wewe? Si unanielewa?
Unanionea tu.
Hii namba ya nani? Namba ya nani?
Mimi sijui.
Ujui?
Ndio, sasa mimi nikufiche nini? Mimi sasa mimi niongee na nani humu?
Sawa, mimi ndo mama. Naze ishindanagi na jiwe. Sawa? Kwa hiyo kama hii namba uijui sawa, unaijua pia sawa. Lakini mimi nitajua tu. Wewe unanificha mimi? Sitaki kuniambia mimi ukweli. Lakini ipo siku nitajua. Hebu kunde zenyewe nikabandike mwenyewe. Ushaniuzi. Umenielewa? Nitabandika mwenyewe.
Sasa mwenyekiti, kwa jukumu ambalo ulinikabidhi, kwa upande wangu mimi nimeshalitekeleza.
Naam. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo nimekuja kuleta mrejesho kwamba jambo liko safi kabisa mwenyekiti.
Sawa sawa. Mimi nafikiri jambo hilo limekaa vizuri sana. Na mimi ni kuahidi kwamba kila kitu kimekwenda sawa. Nimewasiliana na watu wa ngoma, Wako katika asilimia zote wamekamilisha.
Sawa sawa.
Na nafikiri mpaka kufikia siku husika kila kitu kitakuwa kipo vizuri kabisa.
Basi nafikiri kwa upande wangu sitoona kama kuna kikwazo chochote ambacho kitatokea kwenye hiyo siku. Nafikiri niache nikalitekeleze jambo ili mambo yazidi kuwa mutaradadi kabisa.
Basi hamna shida, hili jambo limekamilika. Haya, karibu tena bwana.
Sawa.
Karibu sana bwana. Mama amekuta ameondoka hapa, yupo.
Okay. Basi sawa.
Haya, mngepata hata chai kidogo.
Haina shida.
Haya haya.
Na yaani nasema leo ndo leo. Yaani kwanza kesho nauchelewa. Na kijiji hiki wote mimi wananijua. Mimi ndo pasua kichwa au unaweza ukasema pasua hedi. Yaani hapa kesho hapa pakaliki. Kesho natamba zaidi ya leo. Na kesho hapa wanawake wale wote tutajua hapa. Wanaweza kukata viuno, wasiweza kukata viuno, kesho ndo tutajua hapa. Ngoma ya kesho akwambia, yaani kwanza naona uchelewa. Manyao nakuja kuja kuongeza pombe. Na kesho hapo taona wanawake wote wasiweza kukata viuno, wanaweza kukata viuno, tutaona hapa. Tutawaona. Hii ngoma mimi ya kwangu na nihusu. Na hapa mimi ndo nyumbani. Lazima nitambe kwa furaha zote. Ngoma ya kunoga ndo hii, hakuna nyingine. Hakuna mwingine kapasua kichwa. Au unaweza kusema
Yaani leo mimi naambia ukweli. Leo lazima mimi ndo mzee wa watoto wadogo wadogo, AKK miti midogo midogo. Mimi mikongwe sitaki. Yaani labda lazima nichukue mti huu, nakata mti huu, napanda mti huu. Leo hivi. Wenyama kama hivi. Haiwezekani. Yaani hapa mimi leo sitaki peleche peleche. Mdogo mdogo na ushusha mwali kwa vitu vyangu. Yaani hivyo na ushusha mwali kwa vitu vyangu. Yaani pembeni pembeni na nikiingia katikati sasa. Lazima nionyeshe uno. Ila uno sio la uzazi.
Oya.
Yaani Watanzania wote naomba mnisikilize kwa makini. Leo ndo siku ya leo, niliahidi siku ya ngoma ndo leo. Leo mimi mwana uwanjani nacheza kama kawaida. Na leo hapa mimi lazima mtu anibake ama ita nibake. Nimbake mwanamke, maana najua kutongoza hakuna kunitaka. Leo siku ya leo mimi ndo siku yangu.
Kaka, leo ni leo.
Baba, leo hii.
Ndio leo sasa.
Shughuli. Sasa ndugu yangu. Hivi hujamwona Mwarabu?
Mwarabu mimi sijaona, sikuja sasa hivi tu hapa. Mimi nafika naona
na hili panga leo. Hili panga leo. Mwarabu akajipendekeza. Kesho tu asubuhi mapema.
Kaka sema panga mapanga.
Sasa twende kwanza kati.
Lakini hili panga hili fiche sasa kaka, huyu la nini? Weka mfukoni sasa, hataki kuona si Mwarabu ni atakukimbia mapema. Hebu weka.
Yangu. Mwarabu.
Sasa unaendaje na panga juu namna hivi?
Oya, hapa tumefika kwenye shughuli yenyewe. Hapa kila mtu anamwagika anapokujua yeye. Ila muda wa kurudi, umeelewa? Ole wako ni kutafuta nisikuone. Hili litakuwa halali yako. Sijui tumeelewana? Sijui tumeelewana? Kila mtu ajichenge paka. Ita hivi.
Kila siku duniani kuna mengi yanatokea, mambo ya hapa na pale, ushirikina umetawala.
Sasa bwana, pale nimekuonesha nusu, lakini siku nyingine tutafika mpaka huko bondeni. Lile ndo shamba langu bwana. Na lile shamba mimi niliachiwa na wazee wangu. Lilikuwa kubwa lakini sema tu kuna wazee wakanifanyia iana, wakamega kidogo.
Ila sasa kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani tena?
Unajua bwana ndugu yangu, katika kupita pita hapa kijijini, kuangaza angaza, kuna pisi mwanangu nimeiona nimekubali sana.
Mkwastar wale chaka. Sasa wewe kaka umekuja lini hapa kijijini mpaka uweze kuona pisi alafu zielewe?
Sasa haijalishi ndugu yangu, hata kama ikawa lisali moja, ila mimi toto ile nimelielewa. Wewe ungetakiwa unisikilize mimi.
Sawa, sawa. Sawa. Huyo binti mwenyewe kwanza yukoje?
Hayo ndo maneno. Mfupi kidogo, maji ya kunde fulani white white kidogo, kazuri hivi. Aise, nikimwona huwa ananichanganya sana. Yaani nimemwona kidogo tu.
Huwa anasuka au ananyoa?
Yule bwana yule huwa anasuka.
Anasuka. Huyo kwa haraka haraka kabisa mpaka nimuone. Ila sawa, hakuna kilichoharibika. Hakuna kilichoharibika, nafikiri tutaliangalia, lakini pia kuwa makini kwa sababu bado hujawa mwenyeji hapa.
Kaka, ndugu yangu
Ndo nakwambia kuwa makini.
Sawa, hamna shida, ila mimi sipo hivyo unavyonifikiria.
Sawa, hamna shida, tutaongea wakati mwingine, lakini kingine hapa tabidi wewe utangulie nyumbani, maana mimi hapa nikikuacha nyumbani unafika. Mimi nataka niende kwa yule jamaa wa jana tuanze kuona issue ya hela pale.
Yeah.
Nataka nikakomae pale leo anipe kabisa pesa yangu. Kwa hiyo tangulia home, lakini pia nafikiri mazingira yako vizuri bwana, utatengeneza.
Basi hamna shida ndugu yangu. Ila sema unajua nini? Jungu kuu huwa tusagi ukoko.
Sasa wewe pale fanya leo mambo.
Hamna shida.
Mimi one time tunarudi.
Nitarekebisha mwanangu. Laki hiyo imeisha.
Sawa, hamna noma.
Poa poa.
Ehe. Hii namba ya nani si nilikuuliza wewe?
Mama.
Namba hii ya nani?
Jui mama.
Wewe unamjua Naga?
Naga.
Nakuuliza unamjua Naga?
Ndio namjua.
Unamjuaje wewe? Unamjuaje nimekuuliza?
Namjua tu.
Unamjua tu. Wewe usinifiche mimi. Wewe usinifiche mimi, unanijua? Unamjuaje nimekuuliza? Unamjuaje?
Takwambia mama, takwambia.
Haya niambie. Niambie haraka sana, niambie.
Lakini usinipige.
Wewe bwana wewe niambie, usinicheleweshe mimi. Naga unamjuaje?
Mama aliniambia ananipenda, atanipa vitu vizuri vya shule na hela.
Kuliko ninavyokupa mimi, si ndio? Kwa maana hiyo na wewe mjinga sana wewe. Hivi wewe na midevu ile, yule mwalimu wa kijiji yule. Hivi Sheima wewe una akili kweli wewe mtoto?
Mama nisamehe. Nisamehe, mimi sirudi tena. Sirudi tena mimi.
Sasa na ngoja kwanza nasema hivi, hii breki kwa mwenyekiti na huyo Naga. Na huyo Naga. Yesi ameweza kuharibu watoto wa watu. Si ndio manake? Sasa mimi ndo atanijua mimi nani. Umeelewa? Atavaa uniform zako na atasoma masomo unayosoma wewe. Ye mjinga sana yeye. Odi mwenyekiti. Wenyewe.
Karibu karibu. Karibu. Karibu kabisa.
Haya, asante mwenyekiti, nashukuru.
Hapa hata viti hatuna, unaweza kukaa tu hapa.
Ah, mimi nakaa tu hapo, wala hata mna shida.
Haya, unaweza kukaa. Hamna shida.
Za hapa mwenyekiti.
Nashukuru Mungu. Habari za nyumbani?
Salama tu. Mwenyekiti, samahani.
Ndio.
Ujio huu nina hoja yangu.
Naam.
Unamfahamu Naga?
Naga ana ndevu ndevu kidogo hiyo.
Huyu wa midevu midevu huyu mnene mnene huyu.
Naam, namfahamu sana kijana wangu hapa kijijini.
Ehe. Sasa huyu kijana anataka kuniharibia binti yangu. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Sasa ninachokuomba mwenyekiti, kama mwenyekiti, naomba umuite kama inawezekana.
Ndio.
Hauwezi, sijui umkute, sijui ufanyaje, lakini tafadhali chonde chonde, naomba yule mtoto umkanye.
Subiri kwanza. Unajua kwanza taarifa imenishtua sana. Kwa sababu isitoshe hayo mambo kijijini kwetu yalishaondoka kabisa.
Simba, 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 Simba. Kila siku duniani kuna mengi yanatokea, mambo ya hapa na pale, ushirikina umetawala. Baba alikuwa na mke mmoja, Akaongeza mke wa pili,